Siku ya Mwalimu huadhimishwa Oktoba 5 kila mwaka kote duniani. Ni siku ambayo huangazia mada mbalimbali zinazohusu walimu. Mwananchi Digital imepata nafasi ya kufanya mahojiano na walimu ambao wamekuwa kwenye tasnia hiyo. Hii leo tumekutana na baadhi ya walimu wenye ulemavu wa kutokuona. Charles Mtimatuku yeye amestaafu mapema mwaka huu baada ya kulitumikia taifa kwa zaidi ya miaka 30. Licha ya kuwa na ulemavu huo wa kutokuona, amefundisha shule tofauti tofauti nchini. Hapa anazungumzia maisha yake. Ni chini ya mwongozo wa mwandishi Habel Chidawali na Chief Noah Shija. Karibuni.
Naam, mtazamaji, tuko katika nyumba ya Mwalimu Charles Mtimatuku ambaye hivi karibuni amepata nafasi ya kupumzika baada ya kulitumikia taifa kwa muda mrefu akiwa anafundisha shule ya sekondari ya Dodoma. Baada ya kumkuta mwenyeji wetu tukawa na mazungumzo kutaka kujua kwanza historia yake kwa ufupi, lakini pia tueleze changamoto zipi ambazo alikutana nazo kazini pamoja na mafanikio pia, maana changamoto pia zinaendana na mafanikio. Naam, Mwalimu Mtimatuku, habari za asubuhi.
Salama tu.
Mtazamaji angependa kujua historia yako katika kazi, ulianza lini, ulizaliwa wapi, umesoma wapi, kwa ufupi sana, alafu pia utueleze mafanikio yako kazini na changamoto kwa ujumla. Karibu sana.
Na mimi nimezaliwa, kwa bahati nzuri nimezaliwa hapa mjini, eneo lilikuwa likiitwa Medeli, sasa naitwa Kisasa. Ndio nilipozaliwa. Eneo na liliitwa Medeli hapa 2003 nadhani wakabadilisha, tukaona kwamba pameanza kuitwa Kisasa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mwaka 1960. Kutoka hapo nilizaliwa mzima, lakini baadaye nilishambuliwa na surua. Wakati ule nazaliwa miaka ya nyuma, hapakuwepo na kinga ambazo watoto sasa wanazipata. Ma watoto wa leo wanapata kinga karibu 5, lakini sisi hatukuwa na kinga hata moja. Kwa hiyo surua inapofika inaweza ikawa na nguvu kubwa, ikaleta uharibifu wa macho, na wakati fulani ilikuwa inaleta vifo kwa watoto. Kwa hiyo ni mwaka 65 macho yakaharibika kutokana na surua. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa darasa la karibu la kwanza, nilianza mapema kidogo. Lakini baadaye macho yalipoharibika nikakaa nyumbani bila kujua kama kuna shule ya watu wasioona au tunaoita walemavu wa macho. Kwa hiyo kufika mwaka 68 shangazi yangu mmoja alikuwa anakaa Chamwino. Fika akashauri akasema, mbona kuna watoto wenzenu wanaoweza kusoma pale Bwigiri, kuna shule ya watu wasioona au walemavu wa macho. Kwa hiyo baadaye mwaka 69 nikaenda kujiunga na shule ya Bwigiri, nimesoma pale mpaka 1975 nimemaliza la saba na nikafaulu mtihani kuingia kidato cha kwanza. Kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba kidato cha kwanza hapakuwepo na shule ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo itabidi kuchanganyika na watu wa kawaida ambao walikuwa ni Mpwapwa Sekondari. Nakumbuka tulikuwa watu wenye ulemavu wa macho tulikuwa 5, wenzetu walikuwa kama 115, jumla tulikuwa 120 kidato cha kwanza. Kwa hiyo tukaendelea nacho hicho mpaka form 4 mwaka 79 ambapo nilifanikiwa kufaulu. Nakumbuka kipindi cha nyuma shule zilikuwa chache sana, kwa hiyo ilikuwa tunajibana kweli kweli. Lakini nikafanikiwa kufaulu, tulifaulu watu 26. Kati ya hao mmoja tu mimi ndio nilikuwa mlemavu wa macho. Kwa hiyo tukaenda kidato cha tano, mimi nienda kidato cha tano nikiwa peke yangu eneo la Mzumbe Sekondari. Kwa hiyo kule nikaingia kidato cha tano mpaka cha sita, nikamaliza mwaka 82. Na nilipomaliza mwaka 82, kipindi hicho tulikuwa tuingia jeshini kwa mujibu wa sheria bila kujali hali ulionayo. Kwa hiyo niliweza kwenda JKT Kabuku Tanga, kule maeneo ya Handeni. Nilifanya kazi pale hiyo mafunzo ya JKT, lakini baadaye nilihamia nikahamishiwa Songea Mlalo JKT, nikamaliza 83 mwezi wa 7 nilijiunga na elimu ya chuo kikuu Dar es Salaam. Kwa hiyo 83 nimekwenda mpaka 86 nimemaliza chuo kikuu nikiwa nimesomea elimu ya ualimu, yani BA Education, na nikapangwa kuanza kufanya kazi Tabora Girls. Kwa hiyo nilifanya kazi pale miaka 5 tangu 86 mpaka 91.
Baadaye nilihama, nilienda Galanos ambako nilifanya kazi miaka 4 Galanos Sekondari. Kwa hiyo 95 nikarudi Dodoma Sekondari. Kwa hiyo nikawa Dodoma Sekondari muda wote mpaka nimestaafu hapa 2020 mwezi wa 5. Upande wa changamoto, kwa sababu mimi ni mtu mwenye ulemavu wa macho, alafu namfundisha anayeona. Kwa hiyo watoto wana michezo mingi, kwa hiyo ndio maana wanahitaji kudhibitiwa. Kwa hiyo mimi nilipa tabu sana. Unaweza kuwa unafundisha kumbe mtu kalala, unaweza kuwa unafundisha mwenzako anaandika historia, unaweza kuwa unafundisha. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ndio kwamba vipi naweza kusimamia darasa langu. Kwa hiyo ili kujaribu kupungua tatizo hilo, nilikuwa na wakati fulani nashirikiana na walimu wangu wenzangu kwamba ninapoanza kufundisha, hebu njooni mpite madirishani muone wakina nani wamelala, wakina nani wanafanya kitu tofauti na ninachofundisha. Changamoto ya pili ilikuwa ni katika kusahihisha, kwa sababu mimi natumia maandishi ya nukta nundu, lakini wenzangu wanatumia maandishi ya kawaida ambayo ni cited au print. Sasa kuja kusahihisha inabidi nisomewe na mtu kilichoandikwa kwa mwanafunzi, mwanafunzi kaandika nini. Kwa hiyo inabidi nisomewe ana kwa ana ili niweze kuweza kusahihisha spelling, niweze kusahihisha sentence na vile vile niweze kusahihisha wazo ambalo nimeuliza. Nyuma mimi ni mwalimu ambayo sioni, sikutegemea kusoma science, lakini masomo yangu ya science yote ni nabii, japo sikuwa nakusudia. Kidato cha 4 nadhani nilipata C somo moja tu la biology, lakini mengi na B. Japo najua kabisa mimi siwezi kwenda kuwa mwalimu wa chemistry, siwezi kwenda kwenye agriculture, lakini nilisoma kwa kujua kwamba sitajua mimi nitaangukia kwenye fani gani katika maisha. Kwa hiyo siri ndio hiyo.
Mwalimu, labda wewe sasa umestaafu, lakini kabla ya kustaafu umekuwa shuleni kwa miaka hiyo karibu 30 na kitu, 34.
Naam. Ndio. Na nne.
Unaonaje hali ya elimu katika Tanzania?
Hali ya elimu katika Tanzania inateremka kwa kasi, yani inadidimia. Kudidimia kwake kunakuja kama nilivyozungumza mwanzo, ni idadi kubwa ya watoto ambapo walimu wanashindwa kumudu. Fikiria hata kama tu mwalimu huyu angefundisha form 1 peke yake lenye watoto 240. Mimi nakumbuka Dodoma Sekondari wakati fulani wakutana na watoto 320. Ukafundisha tu somo la hesabu na ukatoa maswali 10. Wewe fikiria 320 mara 10 maswali mangapi? Unaweza kusahihisha kwa muda upi? Kwa hiyo mwalimu kama nilivyosema anaamua kusahihisha ubaoni. Anatoa maswali 10, wanafanya, anambia badilishaneni makaratasi nani madaftari. Lakini baada ya kuona kwamba kila nikichumbia inagoma, kila nikichumbia inagoma. Kwa hiyo ikabidi sasa nizae nje ya ndoa. Kwa hiyo naye mtoto wa kwanza wa kike alizaliwa mwaka 92, yeye kaolewa yuko Dar es Salaam. Hiyo ni nje ya huyu mama nilionayo. Kwa hiyo na watoto wanne. Mmoja niliyomzaa nje ya ndoa ndio huyo wa kwanza wa msichana 92, na hawa nilionao wote ni wavulana wako hapa.
Aidha, Mwananchi Digital imefunga safari hadi wilayani Mpwapwa na kupata Mwalimu Silvanus Hosea ambaye pia ni mlemavu asiyeona.
Jina langu naitwa Mwalimu Silvanus Hosea, ni mwalimu mstaafu. Nimestaafu kwa hiari mwaka 2014 nikiwa mwalimu mkuu kwenye shule ya watoto wasioona na wanaoona Buigiri iliyoko Buigiri, kijiji cha Buigiri, kata ya Buigiri na wilaya ya Chamwino, tarafa ya Chilonwa. Na katika maisha yangu nilizaliwa mwaka 1958 hapa hapa Mpwapwa. Nilizaliwa nikiwa ninaona. Kwa maana hiyo, kwa sasa ninapoongea na mwandishi, mimi ni mwalimu mwenye ulemavu wa kutokuona. Lakini nilizaliwa nikiwa ninaona, na katika maisha yangu ya kuona nimesoma shule ya msingi, sekondari, na hata nilipoanza maisha ya kazi nilianzia kazi makao makuu ya shirika la posta na simu Dar es Salaam, hususan kwenye makao makuu ya benki ya posta mwaka 80.
Nimefanya kazi mwaka 1980 ndipo nilipoanza kazi benki ya Posta. Nimefanya kazi kwa miaka takriban 5 au 6 hivi nikiwa katika vitengo mbalimbali vya benki ya Posta, na baada ya hapo nilistaafu mwenyewe, niliomba kuacha kazi kwa hiari basi na kuamua kufanya biashara. Katika maisha hayo ya biashara nilipata ajali ya gari dogo, nilikuwa naendesha gari dogo, basi nilipata ajali ya gari na ilinifanya niweze kupoteza macho yangu yote. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1986 tarehe 22 mwezi wa 8. Basi niliishi katika maisha ya kutokuona kuanzia tarehe hiyo.
Kutoka mkoani Dodoma, hii hapa ni Mwananchi Digital. Mimi naitwa Jonathan Musa.